Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wapenda kheri, leo nimekuja ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 12. Tuna jambo adhimu kabisa. Jambo hili linawahusu wapenda kheri. Kama mnafahamu, hapa msikitini au msikitini pale Ijumaa ni Buguruni, Masjidi Islamia Buguruni hapo Sheli, kwamba kila siku ya Ijumaa inafanyika harambee kwa ajili ya kuchangia chakula pamoja na mahitaji ya watoto yatima. Lakini safari hii, achilia mbali chakula kinahitajika, lakini kubwa ni mavazi ya watoto kwa ajili ya kwenda shuleni. Mavazi haya watoto wanahitajika mavazi ni watoto 15, na kila mtoto mmoja kwa haraka haraka angalau shilingi 50,000 at least anaweza akapata kuanzia juu viatu mpaka kupata mavazi yenyewe ya shule yale. Kwa hiyo tunawaomba kama kuna mpenda kheri yoyote ambaye anaweza akafanya haya afanye kwa ajili ya Allah, na hata mtu mmoja mmoja afanye kwa ajili ya Allah. Lakini pengine wewe huna uwezo wa kuvisha wote kwa pamoja, lakini una uwezo wa kuchangia chochote ulichokuwa nacho, basi unaweza ukafanya swala hilo, ukafanya, Mwenyezi Mungu atakulipa. Na niwaombe wale ambao wanaishi hapa Dar es Salaam, unaweza mwenyewe ukabeba sadaka yako ama mavazi hayo ukanunua mwenyewe, ama ukafika mpaka pale masjidi ukakabidhi, sio mbaya. Sehemu ni hapo Masjidi Islamia Buguruni hapo Sheli, msikiti uko opposite na Sheli ya Buguruni. Sheli ya Buguruni huu msikiti huu kama kigorofa fulani hivi. Ukifika pale basi inshallah utasema nimeleta sadaka hii kwa ajili ya kadha, utakabidhi pale sadaka yako hiyo. Zoezi hili tulianza Ijumaa iliyopita na leo Ijumaa hii ya tarehe 2 inshallah tutakuwa tunaendelea nalo pale. Kwa hiyo tunawaomba kila mpenda kheri inshallah basi alifanye hili kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa wewe kujitoa kwako katika hili. Fahamu kwamba leo ni siku ya Ijumaa, na Ijumaa kuna muda ambao ukiomba dua, dua yako huwa hairudi bure. Ina maana kuna saatul ijaba, kuna saa kujibiwa dua. Sikwambii leo ni Ijumaa alafu na wewe ukaenda kumpa furaha yatima katika siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua mambo yako. Wallahi ladhim, Allah atafungua kila kilichofunga kwa ajili yao. Ukaenda kuwapa furaha, yani kiasi kwamba na wao siku ya kufunguliwa shule wanakwenda hali ya kuwa amevaa mavazi mapya, amevaa soksi mpya, amevaa kiatu kipya, kiatu ambacho umekinunua wewe kwa pesa yako. Wallahi ni faraja iliyokuwa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo natoa wito katika hilo inshallah, yeyote aliyekuwa tayari anaweza akafika kwa kutoa hiyo sadaka yake hapo msikitini Buguruni Sheli. Na kama itakuwa umefika labda umepapotea, hujapaelewa vizuri, basi utanitafuta, utanipigia kwa namba zangu hizi za 0713 Tigo hiyo 0713 81 11 mwisho 23, 0713 81 11 mwisho 46, mwisho 46. Na Vodacom ni 0756 81 11 mwisho 26. Voda mwisho 26 na Airtel mwisho na Voda na Tigo mwisho 46. Tigo ni 0713 81 11 46 na Voda ni 0756 81 11 mwisho 26. Na namba nyingine ile 0793 052 052 nayo vile vile inatumika biidhnillahi taala. Kwa yote mpenda kheri basi alifanya hili kwa ajili ya Allah. Na mtume wetu Muhammad anasema, ametoa ofa katika hili, anasema ana wakafilil yatimi kahataini fil janna. Mtume anasema mimi hapa na yule ambaye mwenye kumlea yatima, Mtume akanyosha vidole vyake viwili kwamba nitakuwa naye hivi peponi siku ya Kiyama. Kwa Muislamu ala kuli hali lifanye hili kwa ajili ya Allah, kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu biddin, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, fadhalika alladhi yad'u liyatim, basi huyo ndiyo yule ambaye mwenye kumsukuma yatima. Kumsukuma ina maana ukamshika ukamsukuma, la kuto kumjali, kuto kumthamini, ndio kumsukuma kwenyewe huko ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekueleza. Kwa hiyo ndugu yangu, swala kama hili limetokea na wewe una uwezo huo, basi lifanye kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika jambo hilo. Tumeona tulizungumza hivi leo, huenda wakapatikana wapenda kheri wakalifanya hili biidhnillahi taala. Lakini vile vile tukumbushane kitu kimoja kwamba leo ni Ijumaa. Usisahau katika siku ya Ijumaa kuna muda wa kujibiwa dua, na hasa hasa uvizie sana ule muda baada ya kutoka la asiri kwenda magharibi. Ni muda ambao kama utaingia msikitini la asiri basi usitoke. Kama utakuwa huna shughuli muda ule, basi jitahidi kubaki msikitini mpaka inapofika swala ya magharibi ikute pale msikitini. Na muda ule ambao utakayebaki basi utaleta adhkar zako mbalimbali.
Utaistighfari pale, astaghfirullah astaghfirullah, na usiache zile dua kusema rabbi kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Usoma sana hizo. Qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Usome angalau qul huwallahu mara 1000 kama utaweza. Umeshindwa kabisa angalau mara 500, lakini umeshindwa angalau mara 100. Lakini vile vile usisahau kusoma, usisahau kumsalia Bwana Mtume Muhammad katika siku hii ya leo ya Ijumaa, kwani Mtume anasema kithirisheni sana kuniswalia mimi katika siku ya Ijumaa. Baada ya kusema hayo niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.